Wakenya wa kawaida ushuru wanaotozwa. Sakali Dalmus, KTN.
Viongozi wa upinzani hii leo wamefanya ziara kaunti ya Makueni siku chache kabla ya Rais William Ruto kutembelea eneo la Ukambani kwa ziara ya siku tatu. Viongozi hao wakiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kinara wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wameelezea kuwa watadumisha miungano yao ili kumwondoa Rais William Ruto mamlakani baada ya awamu yake ya kwanza. Stephen Nzioka na taarifa hii.
Waliingia kwa kishindo miji ya Makueni wakati imebakia siku chache kabla ya Rais William Ruto kufanya ziara yake Ukambani, wakitoa ahadi ya kusalia pamoja hadi kumuondoa Ruto mamlakani kwa ushindi mkubwa ili ahudumu muhula mmoja tu.
Ati mtu ya standard 6 anamwambia Kalonzo ati aingie kwa Ruto. Mnataka aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji?
Sisi tumesikia hawa watu wanasema eti Kalonzo ajiunge na hao. Hiyo mnakubali kweli?
Nikauliza Raila, inawezekanaje? Inawezekanaje Ruto na serikali yake wamalize watoto alafu naenda kuungana na wao? Na washukuru kwamba nyinyi mmekataa Kalonzo akiingia serikali ya umwagikaji wa damu. Hiyo inaitwa broad based government, tunaita blood based government.
Gachagua akimrushia aliyekuwa bosi wake makombora mazito mazito, akisema serikali yake imekumbwa na ufisadi, naye Kalonzo akisema hawatakubali wizi wa kura ufanyike kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
Anabeba pesa na magunia. Pale kwetu alikuja, tukasema ndovu hawezi zikwa na pembe. Unang'oa pembe alafu unazika ndovu. Ndovu azikwe asizikwe?
We are writing a letters of opposition to the Registrar of Persons and ask for the last 24 months tangu 2023 2024 ni Wakenya wangapi vijana wamepata ID?
Tunaenda na vibaraka wale wengine wote ambao wamesaliti jamii na wale wengine wanaamini ya kwamba pesa ya sasa inaweza kusaidia.
Mount Kenya pamoja na Ukambani kura zetu ni 6 million. 6 million. Yule Kasongo alipata 7 million. Kwa hivyo tumebakisha moja. Si umeona tuko na Kisii hapa? Imeingia. Si munaona tuko na Waluhya hapa? Imeingia.
Kikosi hiki kikiweka wazi mipango ya kuweka hadharani jinsi serikali imekuwa ikiwanyima vijana wa Gen Z fursa ya kupata vitambulisho hasa kutoka maeneo ya upinzani.
Vituo vya kupiga kura ni 46,000, 46 primary schools. Vijana Gen Z watakuwa pale kama agent. Tunataka tu watu 100,000 wawe agents, hawezi kununuliwa na Ruto.
We love this country so much. Some of us are ready to die for it.
Tunangoja ile siku anakuja hapa Makueni, tulete mamake Stephen Kavingo kutoka Makueni Kinyambu, ambaye alikamatwa Mlolongo na mpaka sasa hajawahi onekana.
Vigogo hawa wa upinzani wanapoondoka hapa kaunti ya Makueni hapo siku ya Jumamosi, watakuwa wakielekea maeneo ya Voi na kumalizia ziara yao maeneo ya Kisauni, kaunti ya Mombasa. Stephen Nzioka, KTN Makueni.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya siasa ndo inatufikisha katika sehemu yetu ya pumziko fupi. Tuingie madukani, tunarejea na taarifa zaidi muda usiokuwa mrefu, na kusihi usiende mbali.